Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 hapa baada ya Harmonize kuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, aliposti busu la huyu mrembo ambaye ni Fiona au Yolo the Queen, mrembo kwelikweli kutokea Rwanda. Kila mmoja amemkubali kutokana na shape lake lile. Kila mmoja amemnyoshea mikono kwamba Harmonize anajua kuselect, Harmonize anajua kuchagua. Harmonize ni mnyama katika swala zima la kuchagua. Kwamba bwana kabahatisha mrembo fulani hivi ambaye hata watu pia wa kule Rwanda wanasema kama ni kweli Harmonize yuko na huyu mdada basi kaweza. Kwa sababu huyu mdada level zake ni za juu sana. Huyu mdada sijui ana date, mtu mwingine akasema eti huyu mdada ana date na Drake. Mtu mwingine akasema huyu dada sijui ni nini. Yani kwao ni mtu fulani hivi ambaye ni star anafahamika sana Rwanda. Lakini pia hata ukipita kwenye followers wake utakuta na followers kama 300,000 hivi, na sasa hivi atakuwa ameongezeka kwa sababu Harmonize kamposti posti sana. Lakini pia naona watu wengi wa Bongo Bongo wameweza kumfollow yule mdada, mastar tofauti tofauti wameweza kumfollow. Kwa hiyo ni mdada fulani hivi ambaye alikuwa anafahamika sana, lakini ndo hivyo katika swala zima la media hizi walikuwa hawamfuatilii. Haya, Harmonize kaposti hiyo sura akiwa anapigwa busu na huyo mwanamke, na Harmonize akaja akasema kwamba love you so much. Anasema kwamba na katika hili busu ambalo umenitumia naenda kuliweka kwenye wallpaper na bandika kwenye ukuta. Naenda kuweka kwenye wallpaper kwenye simu yangu, itakuwa ni kitu kizuri sana. Okay, sio mbaya. Haya, Harmonize baada ya kusema hivyo yakaja akasema kwamba Wanyarwanda ni wazuri sana ila mioyo yao na tabia yao unamwacha bila kupenda. Unaona bwana, so huyu hapa anasema mioyo pamoja na tabia yao sijui ni mbaya sijui ni nzuri, lakini amemaanisha ni mbaya kwa sababu mwisho wa siku anasema utamwacha bila kupenda. No matter what, lakini utamwacha bila kupenda. Haya, huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba kiukweli Harmonize hapa kaweza. Huyu akaja akasema hii ni ushamba sana. Kwa hiyo Harmonize anamaanisha hajawahi kupigwa busu mpaka anasema eti hilo busu anaenda kuweka kwenye wallpaper. Kwamba bwana hilo busu la huyu mwanamke ni la aina gani mpaka Harmonize anasema anaenda kuliweka kwenye wallpaper. Kwa sababu kwamba hapo ndipo anapokosea Harmonize, anapromote sana mahusiano yake. Sasa ngoja siku waachane sasa. Hata Kajala Masanja ilikuwa hivi hivi, alipromote sana mahusiano yake. Siku kwamba siku akiachana Harmonize ndo atakayeteseka. Huyo Diamond mwenyewe ameacha kupromote mahusiano kwa sababu anafahamu mwisho wa siku yeye ndo atakayeumia. Unaona bwana, so ya watu wanadai hivyo kwamba Harmonize akipenda amependa kweli kweli, kwa hiyo anapromote sana mahusiano kitu ambacho kwa baadaye kinakuja kumgharimu. Huyu akaja akasema kwamba anasema TMA walete tuzo za mabusu, kwa sababu kwamba bora dada wa watu alijiondokea akarudi zake Italy. Hufai kwa kweli Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba da, mshikaji wangu unatia aibu sana, huo ni ushamba tena wa hali ya juu. Kuna legendary na kwamba kuna legendary na wanaheshimika kinyama. Anasema kwamba hawakuwa hivi, mfano Mwana FA, AY, Professor J kina JD. Sasa unaona raha kweli kweli ila kiuhalisia unajishushia hadhi bro. Anasema kwamba humkomoi Kajala Masanja, unajikomoa mwenyewe. So huyu hapa anasema kwa hiki ambacho anakifanya Harmonize sio poa. Kuna legendary ambao heshima zao zipo kama kina JD, Professor J, AY, Mwana FA. Yeah. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hana uzuri wowote kumshinda Mama Paula. Anasema kwanza mishepu imekaa hovyo, tumiguu twembamba mtoe. Yakaja akasema kwamba ila kaka naye anatapatapa kweli. Anyway, mapenzi ni upofu. Yakaja akasema kwamba haka ka jamaa kashamba. Akaja akasema mshambo wa mapenzi huyo, kwa sababu kwamba mshambo wa mapenzi tu. Anasema huyu jamaa limbokeni kweli kweli.
Huyu akaja akasema kwamba nampa support my brother Harmonize kwa alichokisema kwamba kitakachokutenganisha na makalio ni kifo tu, no otherwise bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba kwa wasanii kwani wasanii jamani hawapati ukimwi? Kwa sababu kwamba kweli Harmonize ndio msanii peke yake anayechangamsha game ya Bongo. Yakaja akasema vina muda, kwa sababu kwamba inaonesha tu haka kanamke ni ka aina gani. Anasema ni wale wanawake wanaosemaga Mange anakwenda Dubai kujiuza, Mwarabu anawalisha. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz kwamba domo sasa kwa kweli mi hata sijaona uzuri wake. Okay, so anasema domo sasa kwa kweli mimi hata sijaona uzuri wake huyo dada kwenye face. Yakaja akasema bora ako sawa, kwa sababu kwamba vuta bangi wamekutana, wanasema uoni moshi huko ghetto. Yakaja akasema kwamba du, yakaja akasema kwamba hii pisi ni mbovu, hakuna lolote. Kwa sababu kwamba ulimbukeni tu, dada mwenyewe amekaa ki gold digger. Huyo akaja akasema kwamba mshamba wa mademu huyo. Kwa sababu kwamba wacha tu niulize Watanzania, kwani nchini kwenu hamna warembo hadi huyu akawa choice wa ndugu yetu? Hapa mwingine pia akaja akasema sasa mbona yeye na demu wake wote wameweka vipini? Unaona bwana kwamba mbona sasa yeye pamoja na demu wake wote wameweka vipini. Huyu akasema kwamba anasemaje? Anasema Zera kwamba Zela makalio. Anasema huyo mdada jamani, du inamshuu kweli kweli. Inamshuu kweli kweli au ndo inamshundo. Okay. Hayo jamani ni maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.